Mkutano huu wa mwaka wa shirika la mawasiliano la Afrika Mashariki EACO unafanyika jijini Mwanza, lengo likiwa ni kuboresha sekta ya mawasiliano ya simu kwa nchi za Afrika Mashariki pamoja na kuimarisha mashirika ya posta. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye amesema lengo la nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania ni kukuza uchumi kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo ni nyenzo muhimu katika kukuza uchumi.
Duniani sasa hivi ukiita matajiri 10 duniani, 6 wanatokana na telecommunication. Hapa hatujafanya vizuri sana, lakini hatuko mbali, na hasa kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo tunafanya vizuri. Na tunataka tuweke mkakati ambao sasa uchumi wa nchi zetu utashikiliwa na sekta ya mawasiliano.
Tanzania bado ipo katika mchakato wa mapitio ya mpango wa kuoanisha gharama za matumizi ya simu, yani roaming charges, huku nchi za Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda na Sudan Kusini zikiwa tayari zimeanza kutumia huduma hiyo.
Unasafiri, umetoka hapa umekwenda Uganda, umetoka hapa umekwenda Rwanda, umetoka hapa umeenda Sudan, South Sudan. Maana yake ni nini? Maana yake unabeba simu yako hiyo hiyo ya hapa nyumbani. Ukifika kule utatumia mtandao na simu yako ile ile.
Unaweza ukaa huko mpakani mwa Tanzania, simu yako inakuonyesha huko Kenya, kwa hiyo unalipa gharama kubwa kama tulivyokuwa tunazungumzia mambo ya roaming. Kwa hiyo sisi kama region tunakaa tunaweka mikakati ya kuhakikisha mambo kama hayo hayatokei kupitia wataalamu wetu ambao wanatoka kwenye nchi zetu hizi, wanakutana kila mara kuhakikisha kwamba sera zetu, taratibu zetu za kuregulate sector zinakuwa zinafanana ili kurahisisha mawasiliano kwa watu wetu wa Afrika Mashariki.
Mkurugenzi wa habari na matukio wa shirika la utangazaji nchini TBC, Mbwilo Kitujime, amesema wajumbe wa mkutano huo watajadili namna bora ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika ukuaji wa uchumi.
Teknolojia ya mawasiliano ICT inavyokuwa inaleta changamoto zipi kwa upande wa posta? Mawasiliano yakoje? Uwepo wa online communication, uwepo wa online trading. Kwa hiyo inabidi sasa nchi zote za Afrika Mashariki zijiweke sawa sawa kuhakikisha kwamba tunafika kiwango cha digital.
Mkutano huu wa siku 5 umehudhuriwa na wajumbe kutoka mamlaka za mawasiliano za nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Sudan Kusini. Regina Ndesika, TBC, Mwanza.